Unatosha.
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Twaliheshimu jina lako.
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Twalipenda jina lako.
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni,
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Twalitii jina lako.
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni,
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili
Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili Mfalme wa wafalme,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
hakuna mwingine
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
mwanzo tena mwisho,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Mungu usiyeshindwa,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
tunakuinua,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Alfa na Omega,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Kuabudiwa, unastahili
Unatupenda Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa majeshi,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe
Makosa ya kliliandala rabosha kerele makosa ya ntalalabose ewa shandelele makosa ya kliliandova diakosa katalala masikatalala boy saba I worship you makantala boy. We give you the glory, my Redeemer Father. We worship you, Ribakosa Karaboza. Riketeremaseketeremaza. Wewe ni mwaminifu, mfalme wa wafalme. Wewe ni mwema, Jehova Shama. Wewe unastahili, mfalme wa wafalme. Wewe unapendeza, Bwana wa mabwana. Tumtumainie nani mwingine ila wewe tu Bwana? Tumtegemee nani mwingine ila wewe tu Bwana? Tawala siku ya leo, Bwana wa majeshi. Tawala mfalme wa wafalme siku ya leo. Tamalaki Yesu mwana wa Mungu. Jitukuze asubuhi ya leo Bwana. Ni wewe tu mfalme wa wafalme. Ni wewe tu utakayeheshimika Bwana. Ni wewe tu utakayeabudiwa mfalme. Ni wewe tu mfalme wa wafalme. Ni wewe Yesu mwana wa Mungu. Wewe ndiye tegemeo letu Bwana. Wewe ndiye tumaini letu Bwana. Wewe ndiye mwanzilishi wetu Bwana. Tembea nasi mfalme wa wafalme. Tembea nasi Mungu wa Israeli. Hatuwezi bila wewe Bwana. Hatuwezi bila wewe mfalme. Hatuwezi bila nguvu zako. Mimina nguvu zako siku ya leo. Mimina Yesu mwana wa Mungu. Tuko hapa ni kwa ajili yako Bwana. Tuko hapa Baba tukuinue. Tuko hapa Bwana tukuheshimu. Tuko hapa Baba tutangaze wema wako. Yesu ni asante. Ni asante Mungu wa Israeli. Tuandae ni kwa ajili ya siku ya leo. Andaa mioyo yetu ni kwa ajili yako Bwana. Andaa mioyo yetu ni kwa ajili ya meza yako. Ni kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe ndiye utakayetukuka mfalme. Wewe ndiye utakayeinuliwa hapa. Wewe ndiye utakayetukuka hapa Bwana. Ni kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana. Have your way, Jehovah Lord. Have your way, Jesus. Have your way, El Shaddai. Tembea nasi Mungu wetu. Tembea nasi Baba yangu. Mahali popote ulienda ulitenda wema. Ulienda ukiponya Bwana. Ulienda ukiinua Baba. Ulienda ukiweka huru Bwana. Ulienda ukikomboa Baba yetu. Tuko hapa, nena nasi siku ya leo. Yesu nena nasi. Yesu nena nasi. Yesu nena nasi siku ya leo. Nena na mioyo yetu Bwana. Nena na nafsi zetu Baba. Kilichofadhaika Bwana uinue. Kilicho chini Bwana ukainue. Ni kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana. Asante Mungu wetu. Asante Rabosha Karabo. Asante. Asante Baba yetu. Wewe ni mwema zaidi Bwana. Wewe ni mtakatifu Bwana. Wewe unaweza yote mfalme. Asante Baba. Asante mfalme wa falme. Asante Jehova. Asante Mungu wetu. Tunakupenda asubuhi ya leo. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo. Jina lako ni jina takatifu Bwana. Jina lako ni jina lenye nguvu mfalme. Jina lako linakomboa Baba. Jina lako linaweka huru Yesu. Tunaliitia jina lako asubuhi ya leo. Likatende mema ndani ya nyumba yako. Likatawale ndani ya nyumba yako. Likakomboe siku ya leo. Likabariki siku ya leo. Jina hili mashetani wakilisikia wala wanatetemeka. Yesu, tunaliheshimu jina lako. Siku ya leo ni siku yako Bwana. Ujitukuze ndani yetu Bwana. Ujitukuze ndani ya kanisa mfalme. Ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Have your way Jesus. Have your way Holy Spirit. We need you today Lord. We need you Holy Spirit today God. Nena na nafsi zetu Bwana. Nena na mioyo yetu mfalme wa falme. Tunakukaribisha siku ya leo. Mwanzilishi wa ibada ni wewe. Tamatisho na katikati ni wewe Bwana. Utukuke uinuliwe juu Bwana.
Tunapoenda kusifu mfalme, malaika wako wawe juu yetu Bwana, ukatukuke ni kwa sababu wewe ni mfalme. Tunakupenda mfalme, tunakuheshimu Bwana. Asante mfalme, asante Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni wakati mwema, tunataka kuanza sifa. Chakula yake Mwenyezi Mungu inayompendeza sana ni sifa. Kuwa tayari. Pigia Yesu makofi mazuri. Piga makofi ya sifa kwa Bwana. Piga makofi mazuri. Haleluya. Haya. Haya. Haleluya. Sikia hiyo sauti. Tembea nayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Yeah.
Haya. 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 Oh, wengai, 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 wengai.
Ewe gai, we gai, we gai, we gai.
Wengai, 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 wengai.
Wewe gai, we gai, we gai, we gai.
Wengai, munene, wengai, wengai.
Ewe gai, we gai, we gai, we gai.
Wengai utashenjagia, wengai, wengai.
We gai, we gai, we gai, we gai.
Wengai tukwendete, wengai, wengai.
We gai, we gai, we gai, we gai.
Wengai urathimaga, wengai, wengai.
We gai, we gai, we gai, we gai.
Wengai mũtheru, wengai, wengai.
We gai, we gai, we gai, we gai.
Wengai, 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 wengai.
We gai, we gai, we gai, we gai.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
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 Nĩtũkwendete, tũiga wĩ mwega.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
Nĩtwagũtĩĩa, tondũ wĩ mwega.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
Nĩtwakũinĩra, tondũ wĩ mwega.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
Nayo iwe shangwe, nayo iwe shangwe.
Aiwe iwe shangwe, aiwe iwe shangwe.
Nayo iwe shangwe, nayo iwe shangwe.
Aiwe iwe shangwe, aiwe iwe shangwe.
Nayo iwe furaha, nayo iwe shangwe.
Aiwe iwe shangwe, aiwe iwe shangwe.
Nayo iwe tuimbe, nayo iwe shangwe.
Aiwe iwe shangwe, aiwe iwe shangwe.
Nayo iwe tuseme, nayo iwe shangwe.
Aiwe iwe shangwe, aiwe iwe shangwe.
Nayo iwe, nayo iwe, nayo iwe shangwe.
Aiwe iwe shangwe.
Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna inua kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna pendeza kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna anaweza kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna tawala kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Oh, I love you, Jesus, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Oh, I love you, Jesus, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
I love you, Jehovah, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Oh, I love you, Redeemer, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my
Ndiye mwamba.
Ona kanisa lake litasimama ili yake kuwa yeye ni mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Ye mwamba, ye mwamba, mwamba. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Haleluya.
Ingatho ici ndacitũmaya mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ĩũningĩire ũratũra kumakio.
Nĩ ũndũ wa ciama nene
Nĩ ũndũ wa karu gaku.
Ĩni amũkĩra amũkĩra icio.
Ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete
Ĩni wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ.
kĩambararĩrĩ ũguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Ĩni nditina ndi ũnene. Imwe niĩ ngetigĩraga ngaigua ĩro ũrĩa wakĩheire. Ĩngona nyitĩte guoko ũguo. Ĩni amũkĩra amũkĩra icio.
Ngatho ciakwa
Ĩkuma nini-inĩ wakwa.
nĩnguonete
Wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ.
kĩambararĩrĩ
Ĩguo ũmũthĩ na rũciũ.
Nginya tene.
Ĩni arata akwa mandigire.
Ũguo tũrora Ũngĩndeithia
Ona gũtirĩ ona ũmwe. Maragia na mĩeũ.
Na Judasi atene wandigire
Ĩni amũkĩra amũkĩra icio.
Ngatho ciakwa
Kuma nini-inĩ wakwa.
Nĩnguonete
Ngai wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ.
Kĩambararĩrĩ
Ĩguo ũmũthĩ na rũciũ Ĩni no ndingĩkiuga.
nginya tene. Nĩnguonete
Ciama nene ũkaringa.
Nĩcionaga
Ngai athuri ũkamahonokia.
Atumia
Anake na airĩtu ĩũra.
Ũrogocwo.
Amũkĩra amũkĩra icio.
Ngatho ciakwa
Kuma nini-inĩ wakwa. Ngai wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ.
Nĩnguonete Kĩambararĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Paulo nĩekĩire kanitha wa Filipi. Ĩni nĩ ũndũ wa ũhoro. Inacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro
yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda.
Ĩni Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho.
Ngamũhoera ngwatanĩro na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra.
Ngai ĩna wendo. Ĩni ĩna nĩ ũhoro wa ma.
Kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra.
Ĩhunjagia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya.
Ũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyia.
Tuĩkai kĩonereria.
Kĩonereria kĩa Mwathani Na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona.
Ngai. Ĩni Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho.
Ngamũhoera ngwatanĩro na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra.
Ngai ĩna wendo. Ĩnĩkĩagora nĩ ũhoro wa ma.
Kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra.
Ĩni aingĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari.
Aingĩ ngoro njega na rĩngĩ wendani.
Ĩni
Aingĩ maciragia nĩmekũhinyĩrĩrio.
Ĩni ĩndĩ macio mothe.
Jesũ nĩahunjagia.
Ũĩ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho.
Ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotoru na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra.
Ngai ĩna wendo. Ĩni ĩna nĩ ũhoro wa ma.
Kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra.
Mwathani mwonokia muoyo wakwa.
Inakũrire na thogora mũnene.
Ũcio akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame.
Akĩũire ningĩ agĩitwo thakame.
Ĩni ndĩmũhũre ndĩmũhũre na thakame.
Ndĩmũithe ndĩmũithe anene.
Ĩni arĩa thũ.
Arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra.
Arĩa Niĩ ndiacukanĩrĩirwo nĩ anene.
Arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra.
Ĩkĩirima rĩa Mĩrũ. Ĩni mũraika nĩaingire.
Mĩrũthi tũnyua.
Ũcio mũraika.
Mũraika nĩaingire mĩrũthi tũnyua.
Ĩni ndĩmũhũre ndĩmũhũre na thakame.
Oi ndĩmũithe ndĩmũithe anene.
Arĩa thũ itangĩhota.
Itangĩhota kũkinyĩra.
Arĩa thũ Shadiraka, Meshaki na Abednego.
Itangĩhota kũkinyĩra. Arĩa kũinĩrĩra mĩhianano.
Maikio mwaki nĩ Ngai akĩmahonokia. Maikio mwaki nĩ Ĩni ndĩmũhũre ndĩmũhũre na thakame.
Ngai akĩmahonokia. Na niĩ ndĩmũithe ndĩmũithe anene.
Arĩa thũ itangĩhota.
Kũkinyĩra. Arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra.
Ĩni nĩtũgakenaga.
Haleluya.
Tũgakenaga.
Tũgakenaga twakinya matu-inĩ.
Ĩniĩ nĩtũgakenaga.
Haleluya, nĩtũgakenaga twakinya matu-inĩ.
Ĩniĩ gĩkeno kĩnene.
Oi, haleluya, gĩkeno kĩnene twakinya matu-inĩ.
Ĩniĩ gĩkeno kĩnene.
Haleluya, gĩkeno kĩnene twakinya matu-inĩ.
Ĩniĩ nĩtũkona Jesũ.
Haleluya, nĩtũkona Jesũ twakinya matu-inĩ.
Nĩtũkona Jesũ. Ĩniĩ tũinage na araika.
Haleluya, tũinage na araika twakinya matu-inĩ.
Tũinage. Ĩ mũrata mwega ũnyendete.
Oi Jehova Ngai mũrata wakwa, Ngai ũage na ndaceragĩrwo, okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire.
Ũcio Ngai na yoananda. Ngai okaga. Oye nĩkĩo nĩngũkumia.
Ngai mũnyũmbi anake ona itarĩke nĩ thĩ ĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, ũkĩa ngumo na ũgoci ciaku.
Ĩ mũnyambi. Ĩ Ngai rĩtwa rĩaku Baba. Ĩyũke ngumo ikĩhinyĩrĩria mũnene thũ.
Mĩrimũ na nyarirwo na thĩna, ng'aragu nyota na gĩa kwĩhumba, ũkaga Ngai wakwa ũkanjĩtĩka.
Ĩ Ngai ng'aragu nyota. Ĩ Ngai ngwĩtaga. Niĩ nĩkĩo nĩngũkumia.
Ngai mũnyũmbi oneka na itarĩke nĩ thĩ ĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, ũkĩa ngumo na ũgoci nĩ
Ĩ mũnyambi. Ĩ Ngai rĩtwa rĩaku Baba. Ĩyũke ngumo na ĩ nĩkĩo nĩngũkumia. Ũnyũmbi ũngĩonagwo.
itarĩke nĩ thĩ ĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, ũkĩa ngumo na ũgoci nĩ ciaku.
Ĩ Ngai rĩtwa rĩaku Baba. Ĩ nacio ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu ya muda tutaendelea sana. Nataka tuchukue nafasi hii tukaribishe mchungaji aweze kunena nasi. Kwa hivyo kwa pamoja tupige makofi kwa shangwe na vigelegele. 1 2 3.
Hallelujah.
Karibu sana mtumishi.
Thank you. Pigieni timu yetu ya praise and worship makofi, wafurahie pia na wao. Wape makofi roho safi. Asante. Bwana wabariki sana na ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana na naomba Sunday ya leo iwe ya baraka kwako. Unaweza kuchukua kiti chako ukae na Bwana atakubariki. Na bila kupoteza muda tunaingia katika topic yetu ya siku ya leo. Nimekuwa nikimuomba Bwana akaweze kuniruhusu, Roho wake Mtakatifu akaniruhusu niweze kufundisha kuhusu shule ya kinabii, the school of prophecy. Kuna mambo ambayo ningependa nikakufundishe, ndiyo inaitwa shule ya kinabii, kwa sababu mambo ya unabii sio rahisi vile unaweza kufikiria, ni mambo magumu sana, yanahitaji Mungu na ufahamu wa kiroho sana. Kwa hivyo ninapoenda kufundisha kuhusu mambo ya kinabii, ujue hii topic haitaweza kuishia siku ya leo. Tutaisukuma sukuma ili watu waweze kuelewa mambo ya kiroho kwa undani. Na Bwana atawabariki. Na ningependa msomaji wetu aweze kutufungulia kwa maandiko katika kitabu cha Chronicles, Second Chronicles. Na Bwana atambariki sana.
Na tusome ni kitabu cha Second Chronicles ama Mambo ya Nyakati 18, tuanzie mstari wa 3 hadi wa 5. Tusome. Ahabu mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati mfalme wa Yuda, "Je, utaandamana nami kwenda kushambulia mji wa Ramothi Gileadi?" Naye akamjibu, "Naam, mimi niko nawe. Pia watu wangu ni watu wako. Tutakuwa pamoja nawe vitani." Kisha Yehoshafati akaendelea kumwambia mfalme wa Israeli, "Lakini kwanza muulize Mwenyezi Mungu shauri."
Basi Ahabu akaiti mji wa Ramothi Gileadi au nisiende? Wao wakamjibu, nenda, Mungu atakupatia ushindi.
Asante. Hao ni wafalme wawili ambao walikutana, na mmoja alitaka kushambulia mji fulani, alafu akamuomba huyo aungane naye waende wakashambulie huo mji. Huyo mwenzake akamwambia ndio, niko pamoja nawe. Lakini huyo wa pili akaonelea ni vizuri kuitwa na manabii ambao wanaweza kuwatabiria ili wajue kama wanaenda kushinda ama wanaenda kushindwa. Msomaji wetu tusomee the second maandiko ambayo nimekupa ya pili ili niweze kuelekeza watu katika hiyo topic vizuri.
Ni hiyo hiyo Mambo ya Nyakati 18, tuanzie mstari wa 6 hadi wa 11 na tusome.
Yes. Good.
Lakini Yehoshafati akauliza, je, hapa hakuna nabii mwingine wa Mwenyezi Mungu ambaye twaweza kumuuliza shauri? Naye mfalme wa Israeli akamjibu Yehoshafati, yupo bado mmoja, Mikaya mwana wa Imla.
Simamia hapo kidogo, tutaendelea. Sasa wale manabii 400 walipoitwa wote walitabiri neno moja. Wakasema ndio, mnaweza kwenda na ushindi uko upande wenu. Lakini Yehoshafati, mfalme Yehoshafati hakuridhika na hiyo prophecy. Akauliza, hakuna nabii mwingine ambaye anaweza kuitwa tusikie vile atasema? Endelesha maandiko.
Yeye twaweza kumuuliza shauri la Mwenyezi Mungu, lakini namchukia kwa sababu yeye kamwe hatabiri jambo jema juu yangu, ila mabaya tu. Yehoshafati akamwambia, si vizuri mfalme kusema hivyo. Basi Ahabu
Simamia hapo. Sasa mfalme Ahabu alisema kuna nabii mmoja ambaye anaitwa Mikaya, lakini huyo nabii mimi namchukia kwa sababu yeye anitabirii mema kila wakati, yeye unitabiria mabaya. Yehoshafati akamwambia, hapana mfalme, usiseme hivyo. Endelesha maandiko.
Ahabu mfalme wa Israeli akamuita ofisa mmoja na kumwamuru, haraka nenda ukamlete Mikaya mwana wa Imla. Wakati huo mfalme wa Israeli pamoja na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wameketi katika viti vyao vya enzi, wakikaa kwenye kiwanja cha kupuria nafaka kwenye lango la kuingilia mjini Samaria, nao walikuwa wamevalia mavazi yao ya kifalme. Wakati huo manabii wote walikuwa wakitoa unabii wao mbele yao. Kisha mmoja wa manabii hao, Sedekia mwana wa Kenaana, akajitengenezea pembe za chuma akasema, Mwenyezi Mungu asema hivi, kwa pembe hizi utawarudisha nyuma Washamu hata kuangamiza. Hata wale manabii wengine wakatabiri vivyo hivyo wakasema, nenda ukaushambulie Ramothi Gileadi, Mwenyezi Mungu atautia mikononi mwako.
Asante. Manabii 400 wametabiri na wamethibitisha ya kwamba anaenda kushinda. Wakati huo nabii Mikaya alikuwa barabarani akiletwa ili atoe unabii wake. Si uendelee hapo chini tusikie Mikaya vile alisema.
Wakati huo yule mjumbe aliyetumwa kwa Mikaya akamwambia, manabii wengine wote kwa pamoja wamemtabiria mfalme ushindi, tafadhali nawe pia ufanye kama wao, umtabirie mema. Lakini Mikaya akamjibu, kama Mwenyezi Mungu aishivyo, kile atakachoniambia Mungu wangu ndicho nitakachosema. Basi Mikaya alipofika mbele ya mfalme, mfalme akamuuliza, je, twende kupigana vitani huko Ramothi Gileadi au nisiende? Mikaya akajibu, nenda ushinde, Mwenyezi Mungu atawatia mikononi mwako. Lakini mfalme akamwambia, nitakuapisha mara ngapi kwamba kila unaposema nami kwa jina la Mwenyezi Mungu ni lazima uniambie ukweli mtupu? Naye Mikaya akasema, Niliwaona watu wote wa Israeli wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Naye Mwenyezi Mungu akasema, watu hawa hawana kiongozi, waache warudi kila mtu kwa nyumbani kwake kwa amani.
Asanti, ndio tuweze kumalizia kwa haraka. Ingia mstari wa 17 hadi 22.
Hapo mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, sikukuambia kamwe hata tabiri jema juu yangu ila mabaya tu? Kisha Mikaya akasema, haya, sikia neno la Mwenyezi Mungu. Niliona Mwenyezi Mungu ameketi katika kiti cha enzi na jeshi lake lote la mbinguni limesimama upande wake wa kulia na wa kushoto. Ndipo Mwenyezi Mungu akauliza, ni nani atakayemshawishi Ahabu mfalme wa Israeli aende akaangamia huko Ramothi Gileadi? Kila mmoja akajibu alivyofikiri. Kisha pepo mmoja akajitokeza mbele ya Mwenyezi Mungu akasema, mimi nitamshawishi. Mwenyezi Mungu akamuuliza, kwa mbinu gani? Naye akajibu, nitakwenda na kuwafanya manabii wote wake waseme uongo. Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe utamshawishi na utafaulu. Haya, nenda ukafanye hivyo. Basi ndivyo ilivyo, Mwenyezi Mungu amewafanya hawa manabii wako waseme uongo, lakini Bwana ananena mabaya juu yako. Hapo manabii Sedekia wa Kenaana akamkaribia Mikaya, akampiga kofi shavuni na kumuuliza, kwa njia gani Roho Mwenyezi Mungu ameniacha na akaja kunena nawe? Mikaya akamjibu, siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani kujificha ndipo utakapojua. Naye mfalme wa Israeli akatoa.
Asanti msomaji wetu, ubarikiwe sana. Sasa naingia moja kwa moja. Sasa mmepata njia, nikiongea nikiwafundisha mtaweza kuelewa. Sasa hawa wafalme wawili wameitisha kikao cha manabii 400, wametabiri. Na kulingana na maandiko, wakati walikuwa na kikao na wale manabii 400, naye Mungu alikuwa na kikao na jeshi lake lote la mbinguni. Kabla ya wale manabii waweze kuwatabiria ya kwamba wanaenda kushinda, already jambo hilo lilikuwa limeamuliwa pale mbinguni. Mungu hakuwa amekaa na jeshi lake lote. Na Biblia imetuambia wakati Mungu aliitisha kikao na jeshi lake lote la mbinguni, alitaka mawaidha. Biblia inasema Mungu akawaambia, ni nani, akawauliza, nani ataenda amshawishi Ahabu ili aende vitani, aende akakufia huko vitani? Kila mmoja akasema kulingana na vile alivyofikiri. Lakini kukatokea pepo moja. Hiyo pepo ikasimama mbele za Bwana ikasema, mimi nitaweza. Bwana akauliza hiyo pepo, utatumia mbinu gani? Huyo pepo akasema, nitaenda nitaingia ndani ya manabii wale wote Ahabu anaamini watabiri uongo. Bwana akanyamaza, akaona hiyo mbinu ni mzuri, akamwambia sawa, nimekuruhusu nenda. Kwa hivyo kile kikao kilichoitishwa na nabii Ahabu cha manabii 400, au manabii wote walishawishiwa na pepo moja watabiri neno moja ya kwamba hawa wafalme wanaenda kushinda. Lakini kulingana na prophecy ya Mikaya, Mungu ndiye aliitisha kikao, ndiyo hiyo pepo ikaja ikashawishi hawa manabii waongee uongo ili tu Ahabu afe. Hiyo ndiyo nia ya Mungu. Na ndio maana nawaambia mambo ya unabii si rahisi. Unapoongea mambo ya unabii si rahisi. Unafaa uombe sana ndio uelewe ni roho ya aina gani na kutumia. Sasa ukiendelea nyumbani uende usome hiyo chapter, utaona Mikaya alivyotabiri kinyume na hawa, aliwekwa ndani. Mfalme alisema Mikaya awekwe kwa nyumba yenye giza mpaka wakati nitarudi. Naye akamwambia ukirudi mimi sio nabii wa Bwana. Jambo lingine unaweza kunote down hapa, kuna kiongozi wa hawa manabii 400, Sedekia wa Kenaana, Alishangaa sana, vipi Mikaya anatabiri kinyume na yeye? Roho wa Bwana alipitia wapi akaenda kwa Mikaya? Kumbe yeye hajui ile pepo iko ndani yake ni ya kuongea uongo. Ameshawishiwa na Mungu. Naye Mungu alijua akitumia hawa 400, Yehoshafati anawaamini, Ahabu anawaamini sana. Kwa hivyo wakisema unaenda kushinda, atakubaliana na wao. My point is, wakati unataka kutabiriwa itategemea wewe ni nani mbele za Mungu. Sababu Ahabu alikuwa amfurahishi Mungu, na hapo mbeleni alikuwa anamfurahisha Mungu. Ikafika pahali akawa hata anakubaliana na miungu. Mungu akawa hafurahi na yeye. Kwa hivyo Mungu alitaka Ahabu afe. Mungu ndiye alileta huu mtego. Na ukichunguza Biblia kulingana na vile maandiko yamesema, Ahabu alikuwa hapendi Mikaya, sababu nabii Mikaya alikuwa hamtabirii yale anataka. Alikuwa anamtabiria yale hataki. Na kuna watu wengi makanisani wako hivyo. Mtu akienda kwa nabii already kuna mambo anataka atabiriwe kulingana na tamaa ya moyo wake. Na ndio unaona watu hawatosheki. Anatabiriwa hapa, anakosa kutosheka, anaenda mahali pengine, sababu kuna vile roho yake inataka na sio hivyo Mungu anataka. Oh my God. Lakini ujue kama Mungu anataka ufe, akiona umekuwa mbaya, atatumia ile kitu unapenda sana ndiyo itakuua. Huyo nabii, huyo mfalme Ahabu alipenda hao manabii 400 sana, sababu alikuwa anamtabiria ile mambo anataka. Naye unaona vile wanatumika vibaya. Watu wengi wakienda kwa nabii huwa wengine, kuna mwingine nilimuuliza, sasa wewe unakuja nikutabirie nini na already ushajiambia? Anasema mtu fulani ni devil worshipper. Sasa anasema mimi naenda kwa nabii ili anidhibitishie. Already ushatabiri. Sasa hata nikikwambia si devil worshipper, hautaamini sababu already ushajitabiria. Kama kuna watu wanakuanga kwa hatari ni manabii. Sababu kuna kitu mtu ataleta kwako, anataka udhibitishe vile yeye amesema ama vile yeye ameota. Sasa ninataka nikwambie asubuhi ya leo, hata Mungu anaweza akakupotosha. Akiona wewe umekuwa mbaya, atakupotosha kwa yale mambo unapenda. Alimpotosha huyu Ahabu. Ukiendelea kusoma Biblia, alipoenda vitani, mshale ulitoka from nowhere ukamdunga akafa. Hakurudi, na alikuwa mbaya. So wakati unasikia nikiwa hapa kwa madhabahu nasema mtu akiota ndoto kwa hii kanisa akikuletea, amefanya makosa kwa sababu alikuwa anafaa niletee mimi ili nitie kidole. Msomaji wetu, hebu tafuta kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 5. Nikuonyeshe mahali utasoma. Nimekumbuka mahali fulani, Mhubiri 5, mstari wa 3, mstari wa 3. Soma na yeye.
Ni kitabu cha Mhubiri ama Ecclesiastes 5, tusome mstari wa 3. Kadiri mtu anavyohangaika zaidi, ndivyo atakavyoota ndoto. Sauti ya mpumbavu ni maneno mengi.
Wow. Kuna ndoto zinatokana na mahangaiko, stress. Mahangaiko ni stress. Kuna ndoto zinatokana na mambo mengi yani. Wale huwa wanauza, wanafanya biashara sokoni. Nataka nipeane mfano. Kwa sababu kwa akili yako hilo jambo ndio liko sana. Unaweza enda uote ukiuza sana. Na labda ni stress uko naye sababu umekuwa hauuzi, so unaongojea kuuza. Hiyo sio ndoto ya Mungu. Hiyo ndi ndoto ya kuwa na shughuli mingi. Unaweza kuwa na shughuli mingi, Uanze kuota mambo ya hiyo shughuli. Hiyo haimaanishi ni Mungu ameongea na wewe. Wacheni niwaambie, ndani ya hili kanisa, mtu akaja kukuletea ndoto na hiyo ndoto hajapeleka kwa apostle, be very careful, kwa sababu haijulikani hiyo ndoto ni ya nani. Inafaa iletwe kwa mwenye Mungu amewawekea kama kiongozi wenu ili aichunguze. Ukiona mtu anakuletea unabii kando, be very careful. Be very careful, sababu huo unabii unafaa kuchunguzwa na mwenye Mungu ameweka hapa. Ukiangalia wakati wa nabii, wakati wa kina nabii anaitwa Elijah na Elisha. Wakati wa nabii Elijah kulikuwa na manabii, alikuwa anakaa na manabii kama 50, wale walikuwa karibu na yeye, na wote walikuanga chini yake. Yule alikuwa karibu na yeye sana ni yule nabii aliachia koti. Mtu akikwambia Mungu anasema, be careful. Kama we ni mtu genuine, haufai kupeleka mambo ya unabii kwa mtu kama hujaleta kwangu. Unajua unaweza kuwa unatumika na pepo kama hiyo na haujui. Nafaa ichunguzwe. Na Mungu ni mfalme, hakuna kitu hawezi fanya. Hiyo ni pepo ilikuja ikasema vile nitaenda niingie ndani ya wale manabii anaamini waongee uongo. And nothing you can do about it. He is God. Kama anataka ukufe, anakuondoa kwa njia yoyote ile. Hauwezi kushindana na Mungu. Kama tuko pamoja tuseme amen. Mambo ya unabii ni mambo hatari. Na ukiona kitu ambacho mimi nimekuambia nikakwambia Roho wa Mungu amenifunulia hivi na hivi, ujue si mara moja. Mungu akiongea na mimi huwa nina confirm ikipita zaidi ya mara tatu. Moja siwezi kuconfirm hiyo. Kuna siri nyingi katika unabii. Wakati unakimbilia kwambia mtu umeota, sijui umesikia, be very careful. Hata mapepo huongea. Ile kitu muhimu katika mambo ya prophecy ni mtu ambaye anaweza kuelewa ni nani huyo anaongea. Sababu sauti ni moja, hata pepo ikiongea utafikiria ni Mungu. Biblia inasema malaika wa nuru wakisimama hapa na wa giza asimame hapa, si rahisi ujue wa Mungu ni yupi. Sababu wakati walifukuzwa wale malaika wanafanya kazi na shetani saizi, wakati walifukuzwa mbinguni hawakunyang'anywa nguo. Kama alikuwa amevaa ya white bado ako nayo, mbinu bado wako nazo za kupotosha. Na ndio unaona kuna watu ambao husema nilihudumiwa haikufanyika. Ukifuatilia sometimes back, nimekumbuka hiyo mwaka wa 2013, wakati huo kanisa ilikuwa ya miti. Hii kanisa ilikuwa ya miti, ilikuwa mpaka hapa na pale. Kuna akina dada walikuwa wanakuja kuomba huku kila siku, wanakutana jioni, saa zingine wanafunga ama wanasema kila siku jioni tunakutana. Wakawa wako kwa maombi, wanaomba huku kila siku, wakawa wako na hayo mapatano. Sasa siku moja mmoja wao akasema, mi nimepata mwanaume, naomba mnisaidie kuomba ndio nijue kama ni huyo atanioa. Wakaendelea kuomba, wakaendelea kuomba. One day, mimi sijui, one day mmoja akamwambia, ikasemekana Mungu amesema ni huyo. Na mimi hiyo maneno haijanifikia. After kukaa, yule dada akakuja akaniambia, mimi apostle nimepata mwanaume anataka kunioa, mujeshi. Ni jeshi mwendire. Mwendire jeshi. Nimepata mjeshi anataka kunioa. Mlipenda wajeshi. Na nikaona anakaa stress kustuka. Nikamuuliza sasa, na kwa nini sura yako inakaa hivi? Akaniambia, apostle, niko na mimba. Nikamwambia ndio.
Mimi sikuongea. Sasa after kukaa akaambia mjeshi wake ako na mimba. Mjeshi aliruka. Aliruka hiyo mambo. Sasa baadaye ndio nilisikia eti ni Mungu alikuwa ameongea. Nikauliza nilitabiri lini hiyo? Nikaambiwa hapana, kulienda hivi na hivi na hivi. Ah, hiyo ni pepo mbaya. Sasa yule dada, ule mtu aliruka ile mimba, na yule mtu kumbe ni mtu ameoa mara kama 6. Ako na watoto wengi huko nje. Yule dada already ako na watoto 3. Ndio ninawaambia lazima mtanifuata vile ninasema. Uko na watoto 3 na uongezewe ingine moja. Na ule mtu aruke. Na hawa watatu baba yao ni tofauti pia. Sasa hii ni mambo gani hii? Ile ni pepo iliongea, si roho wa Mungu. Sasa sababu ya shida mingi ilibidi aende ushago. Na kutokea hapo maisha yake haikurudi kuwa mzuri tena. Na saa hiyo alinijua, saa ile nimeanza kanisa mahali tulikuwa hapa nyuma. Kwa hivyo alikuwa amekaa kwa kanisa kama mwaka, na alikuwa amebadilika, alikuwa amekaa mzuri, alikuwa ameanza kuona Mungu. All of a sudden kukakuja hiyo roho, wakiomba ndiye aliambiwa, usifikirie mambo ya unabii ni mambo rahisi, utakimbilia, utajikuta uko mahali pabaya. Huyo alijikuta akiwa mahali pabaya. Nataka kusema nini? Pia nakumbuka ingine. One day tulikuwa tumeenda crusade. By then tulikuwa tunaenda crusade kila Sunday, kila Sunday. Tunaenda tunaimba, roho wa Mungu anashuka, watu wanafurahia, nina hudumu, tunatoka hata saa 3 ya usiku pale roundabout. Sasa hiyo siku crusade ikaisha, mimi nikaenda nyumbani, kuna wenye walibaki wakikuja pole pole. Sasa kulikuwa na kasichana kadogo, kama kalikuwa na miaka mingi labda 10, kadogo sana. Ako kasichana kalikuwa kana roho wa Mungu alikuwa anashuka na kana hudumu, na ninashika hiyo line yake. Alikuwa kati ya kile kikundi kilikuwa kimetoka roundabout, watu wengi. Chairman unaweza kumbuka eh? Unaweza kumbuka hiyo siku? Chairman anakumbuka. Walipofika kwa uwanja wa mpira, kale katoto kakajaswa, kakasema hii, kakaanza kuongea, kakasema Mungu anasema msipite hapa. Kai. Sasa hapo kuna akina mama, kuna wazee kama miaka 10, wote wakasimama stand by, eti Mungu amesema msipite hapa. Kwa hivyo wakae kwa uwanja. Watu wakakaa wakaumwa na baridi, ndio wakafikiria kunipigia. Kwanza aliambia dada mmoja, kwanza wewe inasemekana hapo nje ya geti kwenu kuna watu wako na AK47 hapo. Roho ya uoga. Hakuna mtu anaweza toka hapo. Kwanza ule mwenye aliambiwa hapo nje ya kwenu kuna hawezi enda pande hiyo. Sasa ile watu wameumwa na baridi, ndio napigiwa simu naambiwa vile kumeenda. Nikawaambia huyo sio roho wa Mungu. Tokeni hapo mara moja. Kila mtu aende kwake. Nikapigiwa na mwingine akaniuliza, na mimi apostle na nimeambiwa kuna watu wako na, namwambia nikiwe. Enda ukikuta kuna watu kama hao, kutokea hiyo siku mimi sio nabii. Kila mtu akaenda nyumbani. Sasa ule mwenye kwanza vile walikuwa wamewekwa uoga, mwenye hata kukuta ona ndakorire nginya kihi hau. Kuna mtu alikuta hiyo area, ni roho ya uongo ya kuharibu boma za watu, ndio crusade iharibike. Na shetani aliona kuna pepo iliona haka ndio naweza tumia ni kadogo, kwanza watu watakaamini. Watu wazima wanakaa kwa uwanja pale katikati, ndio kwenda roho huo. Wanapigwa na vumbi hapo na kuumwa na baridi. Hiyo ni pepo. Nikawaamurisha watoke hapo, wakaenda. Next Sunday ndio nilikuwa nawaambia usifuate unabii kama hujaniuliza. Wangelala hapo. Unajua chama ni watu wangelala hapo. Tairimo hau. Sasa maneno ya unabii unastahili uende shule ya kiunabii, na shule ndiyo hii ninakupeleka leo ya kukufundisha.
Wacha kukimbilia kwa mambo ya ndoto, utajikuta mahali pabaya. Wacha kukimbilia sijui Mungu ameniambia, utajikuta mahali pabaya. Kunatakiwa kuwe na mtu mmoja kama vile Mungu ameverify every prophecy kama ni ya Mungu. Na hata kama ni ya Mungu anaweza potosha mtu. Mimi nitakwambia hapa wewe hujakaa vizuri, Mungu anataka kukuondoa. Na kuna yeye nitakwambia hii ni prophecy, hii ni satanic prophecy. Si kila ndoto utafuata, si kila unabii utafuata, si kila maono utafuata. Lazima hayo mambo yawekwe kwa ratili ya mtu aliye juu sana kiroho. Mimi huletewa mambo mingi sana, lakini yote lazima niyalinganishe na niyapime kiroho, nijue hii iko sawa, hii haiko sawa, hii iko sawa, hii haiko sawa. Huwa inalinganishwa. Kama kuna neno linaingia ndani yako, si useme amen kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujue kutoka siku ya leo, kama haukai vizuri, Mungu anaweza tuma mtu akiwa ndani ya pepo kama hii tumeona hapa, hiyo ilijitokeza. Alafu kuna kitu Mungu anataka ifanyike kwako, iwe mbaya, atatumia mtu. Na nikuambie siku ya leo kanisani, kama wewe uko na tabia mbaya, wacha kuexpect unabii mzuri. Hata ufikiri vizuri hapo. Ahabu alikuwa mbaya na ana expect Mungu aseme anaenda kushinda. Pia nikwambie, wakati ambapo unakuja kwangu kwa huduma, usiwe una expect ile kitu nitakwambia. Uko out of order. Nini unakuja kufanya kwangu kama already kuna kitu una expect nikwambie? Si ufuate hiyo hiyo yenye already umejitabiria. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa nabii na ni nabii wa kweli, expect aongee vile Mungu anataka. Na ndio maana Mikaya aliapa, sababu wale watu walitumwa na mfalme walimwambia ujue hao manabii wote 400 au wengine wote 400 wametabiri wakasema kuna ushindi. Lakini yeye akahapa akasema, kama vile Mungu aishivyo nitasema vile Bwana atakavyoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ndio nabii wa kweli. Hao wengine ilionekana ni wanabii wa kuongwa. Na hakuna nabii mbaya duniani kama nabii wa kuongwa. Bwana asifiwe. Usiwahi leta sadaka yako hapa uniletee 5,000 ndio nikuwe ninaongea mambo mazuri kukuhusu. Mimi mwenyewe ni chombo. Mimi sio Mungu. Mimi ni chombo ninatumika. Sasa wewe unataka kunihonga. Leta sadaka, kama ni sadaka ya Mungu ubarikiwe. Lakini usilete sadaka ndio nikupendelee. Hiyo ni out of order. Mimi ni chombo ninatumika kama hii speaker. Kuna siku moja kuna akina dada walikuwa huwa mnatuma watu kwa ofisi, na ni vizuri sana juu wengine hata wanaokoka. Kuna dada ametumwa juzi kwa ofisi ambaye amekufiwa this year na kijana yake na ana kijana mwingine. Ile kitu niliona ya kwanza, niliona anataka kujiua, amepanga vizuri kujiua, lakini hakuna mtu wao ameambia hata mmoja. Sasa nilipomwambia hilo jambo akalia sana, juu ni kama alikuwa ajiue kama kesho. Hiyo ni roho sasa Bwana alinisaidia kuokoa, sababu tuliongea na tukaelewana, na nikamwambia Mungu hajamalizana na wewe, usijaribu kujiua, Mungu atakupea hata watoto wengine wengi. Nikamuongelesha akakuwa na nguvu mpaka akacheka, na nikamwambia kuja next week, akakuja. Sasa nikaona anaamini ile maneno ninamwambia, na akaniambia, alipokuja akaniambia nimepata amani, hata sasa nimeweza kukula. Kutoka mwezi wa pili amekuwa na stress, kijana mmoja na amekufa. Alafu akiangalia miaka anaona ako 40s. Akipiga hiyo mahesabu akaona kabagodhiaga. Lakini akipatana na nabii wa Mungu atamuelekeza mpaka akuwe na matumaini sana tena. Alipokuja the following week niliona sura yake imebadilika, sababu amepata maneno ya amani. Sasa nataka kusema nini?
Mimi niko hapa kwa niaba ya Mungu niongee vile Mungu anataka, si vile wewe unataka. Kama unataka prophecy accurate, kama unataka prophecy ambayo itakusaidia, wachana na hiyo maneno yako. Wachana na hiyo maneno yako. Wacha niongee vile nitaongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mkitaka ndani ya hii kanisa nikuwe nabii mzuri, usijaribu kunionga. Bwana asifiwe. Au manabii 400 kina Sedekia wa Kenaana na manabii wake walikuwa ni manabii wa kukula chakula kwa mfalme. Na unajua ukienda kwa mfalme akikuita lunch lazima utatoka na bahasha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utatoka na kitu. Sasa ujue akikuita hata unaweza kuta unaongea uongo ndio atoe bahasha kubwa. I hate that. Sababu ninajua Mungu ni nani. Sasa ukitaka prophecy mzuri ndani ya hii kanisa, usikuwe na nia ingine, kuwa na nia ya kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna wakati nilikuwa naongea na wale kama chairman kina Maina na wengine wengi, wale ambao mara nyingi unaweza kuona nimewaita, tuko pamoja, mara nyingi tunaonana kwa sababu ya hii kazi. Nikawauliza siku moja, mnataka nikuwe pastor wenu tu hapa? Hapana. Ninatakiwa niwe pastor wa kila mtu kwa hii kanisa. Natakiwa niwe nabii wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtaona nabii amenyakuliwa na watu fulani, ujue sasa huyo nabii ako hatarini. Sometimes anaweza kosa kutoa unabii wa ukweli. Bwana asifiwe. Ukiniletea kitu, niletee ikiwa nia yako tu ni Mungu ainuliwe. Bwana asifiwe. Usitake nikupendelee. Sasa ukiniingisha kwa hiyo maneno, sasa utakuta si mimi, si Mungu anaongea, ni mimi. Na mimi nitakuwa kwa hatari na wewe utakuwa kwa hatari, sababu nitakupotosha. Tunataka unabii kama wa Mikaya katika jina la Yesu. Useme amen. Sometimes huwa ninaangalia, nikiangalia kiongozi fulani katika nchi, ukiangalia wale wamemzingira unamhurumia, sababu hakuna kitu wanaweza kumwambia mzuri. Unaona mtu ni kusinki tu, anasinki, anaenda akisinki, akisinki, akisinki. Wale watu hawamwambii kitu mzuri, sababu na wao hawana kitu mzuri. Sasa nataka nikwambie maneno yafuatayo. Kuna negative prophecy from God or Satan. Hata Mungu anaweza toa unabii negative kama wewe ni negative. Ahabu alikuwa negative. Kwa hivyo unabii wake mpaka ungetoka ukiwa negative. Na yeye alikuwa na expect unabii positive, na yeye ni negative. Mtu muovu anatarajia Mungu aongee mambo mema, which haiwezi kupelekana. Nataka kusema nini? God's prophecy depends on your pure heart. Inategemea moyo wako ukoaje, ni pure ama ni impure. Wakati wowote unatarajia Mungu. Kwanza kama unakuja kwa kanisa kama hii ndio upewe prophecy, unafaa kuwa umejitakasa sana, sababu hiyo maneno sio yangu, hizo line sio zangu, hiyo huduma si yangu. Unajitakasa sana ndio Mungu aongee. Sasa huwezi kukuja ukikimbia kimbia kwa kanisa la kinabii kama hoteli. Lazima utaomba Mungu, sababu unatarajia Mungu anene. Na wewe ukoje? Nafsi yako, roho yako, akili yako ikoje? Kama kuna maovu ndani yako, expect negative prophecy. Watu wengi wanapenda unabii unaoambatana na mapenzi ya mioyo yao. That means, for example, unataka kwenda kufungua biashara fulani. Sasa unakuta kuna mtu anakuja kwangu, nione hiyo mambo ya biashara, lakini already ndani yake anafanya hivyo ndio already ashajiambia anaenda kufanikiwa.
Kwa hivyo nisipotabiri mambo ya mafanikio anarudi chini. Kama mwingine akaja akaniambia vile anaenda kufungua biashara Ruiru. Sasa mchungaji, naomba uangalie hiyo maneno. Hivyo tu ndiye aliniambia kuna biashara naenda kufungua Ruiru, naomba mchungaji uangalie hiyo maneno uniambie vile itaenda. Hapo na hapo prophecy yake ikashuka, nikamwambia malaika wako wa biashara hayuko pande hiyo, ako west. Sasa nikamwambia simama hapo ulipo uniambie west iko pande gani. Tukiwa hapo west ilionyesha na huku kulingana na mahali tulikuwa. Kwa hivyo huyo malaika anamaanisha huko sio huko anatakiwa kufanya biashara. Sasa nikaona ameanza kulia, nikamuuliza kwani kuna shida gani? Akaniambia already amelipa nyumba. Sasa ulikuwa unakuja kuniuliza nini? Already amelipa nyumba sijui 60,000 ya kufanya kazi. Alafu sasa ukuja kuniuliza. Martin, hiyo hata inaingia hekima? Hiyo hata ingii hekima ya 5 common sense. Unafaa kuniuliza before ulipe nyumba. Hata before uende hiyo kusurura yote kutafuta nyumba ni kazi. Na kuna mtu anaweza kuja akuulize swali kama hilo, uingie ndani ya roho umtafutie ukose, sababu ya negative heart. Mungu haonekani. Lakini huyo yeye yake inashuka mara moja. Lakini kuna mahali hajatumia hekima. Alienda akatumia siku 3 kuzunguka Ruiru, akatafuta nyumba akaipata na akalipa, halafu anakuja kwa nabii kuulizia. Sasa nikamwambia sasa wacha tuombe tuone kama utarudishiwa. Tukaomba. Nikamwambia ninaona hawa watu wakienda na 10,000 yako, lakini shukuru Mungu sababu wengi hawarudishangi. Akaenda, alipoenda kulienda hivyo hivyo, walienda na 10,000 yake akapata 50. Sasa 10 imepotea. Si afadhali hata ni mimi ningekuwa nimekula jameni, 10 na corona. Tumpigieni Bwana makofi afurahie. Watu wengi I expect the will of God, the will of God. They expect according to their desire. Na ndio unaona mambo ya prophecy inakuwa ngumu kwa watu. Watu wengi wakiota ndoto hawatuliangi nayo. Uote maina na umeota Monday, uroria Sunday igakinya ri. Unaona ni kama Sunday itafika, unampigia simu ndirarotire ndiraro. Kwa bahati mbaya iwe si ndoto ya Mungu, maina niora. Na iwe ni ndoto inagusa mambo muhimu muhimu, maybe yale anafanga kufanya amepotea kwa bahati mbaya. So kuna hitaji kitu inaitwa confirmation, kuna hitaji kitu inaitwa research, na hiyo mambo we huwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kufanya. Na ndio maana unaona isipokuwa huyu amesimama, nikiwa nimesimama, ninyi nyote mmekaa chini munisikilize mimi. Are we together? Ninyi nyote mmekaa chini, mmekaa hivi munisikilize mimi. Alafu mtu akuje hapo, wa kutoka hapo anakaanga chini kama wewe, akuje akuletee mambo ya prophecy na ufuate. Na hiyo mambo ijapitia kwangu. Hapo lazima uwe unatumia akili. Nyinyi nyote mnakaanga chini munisikilize. Au kama sikutokea mtu mwingine akwambie Mungu anasema hivi na hivi na ufuate, utajikuta uko msituni. Bwana asifiwe kanisa. Sasa tunahitaji nini? Unahitaji nabii mmoja mwaminifu kama Mikaya, au hitaji manabii wengi kama hao 400 na wanatumiwa na roho moja. By the way, hao 400 walitumiwa na spirit moja, ile pepo moja. Na ndio maana nawaambianga mambo ya kiroho ni supernatural. Imagine, Moshiri, hebu simama kidogo. Imagine tuseme sasa pepo mzuri au mbaya ni kama Moshiri hivi alivyo. Pepo moja Inakuja inagawanyika kwa watu 400 na inawatumia na wanaongea kitu moja. Have a seat my son. Just imagine watu 400 mpaka na inaonekana Sedekia wa Kenana alishangaa, kwa nini hii prophecy inaenda kinyume na yangu? Lazima utakuwa nabii aliye tofauti na wengine. Kanisa liseme amen. Uwe nabii. Kuna mtu niliambia siku moja, nikamwambia mimi sitakangi hata kuwa na marafiki wengi wachungaji. Na sisemi wachungaji ni wabaya, hapana. Sitakangi kuwa na marafiki wengi. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mambo mengi machafu yanatokananga na marafiki. Mtu ambaye ashaienda kwa mganga muulize hiyo maneno ilitoka wapi, atakwambia ni rafiki. Ndiye alimuelezea vile alienda akafanyiwa sijui nini, mambo ikakuwa mzuri, anakupeleka. Ni ukweli ama si ukweli? Wale watu wengi washainipata kwa ofisi yangu hapa wameletwa na nyinyi. Ni ukweli ama si ukweli? Sasa nikamwambia sipendi kuwa na marafiki wengi ambao sielewi, sababu nitajikuta ninafanya mambo ambayo sikuambiwa na Mungu niyafanye. Hiyo ndio sawa na kuwa possessed. Unakuwa umepossessiwa na marafiki. Kitu ingine ambacho unahitaji, unabii unahitaji kupitia kwa mikono, kwa mikono takatifu. Na msomaji wetu, hebu kila mmoja afungue Biblia yake, nitolee Matthew. Leta hapa nikuonyeshe. Hiyo sikuwa nimepangia, inaletwa na Roho wa Mungu saizi. Matthew chapter 6. Tutasoma na wewe mstari wa 6. Nimeipata moja kwa moja. Mstari wa 6.
Mstari wa 6, na tusome. Msiwape mbwa vitu vitakatifu, wasije wakageuka na kuwararua nyinyi. Wala msiwatupie nguruwe lulu zenu, wasije wakazikanyaga.
Oh my God. Unabii unastahili kupitia kwa mahali patakatifu. Msiwape nini msomaji wetu?
Msiwape mbwa vitu vitakatifu, wasije wakageuka na kuwararua nyinyi.
Good. Usipe umbwa vitu vitakatifu. Umbwa ni kati ya wale wanyama imesemekana hawataingia mbinguni. Na kuna watu wanakuanga na maroho kama ya umbwa. Umbwa si msafi. Umbwa hana heshima. Ukiangalia characteristics za umbwa, nikiwa ushago nilikuwa naona shosho anafukuza umbwa, imekuja kwa nyumba, imekaa kwa mlango, inaenda inaramba sufuria yenye ulikuwa umepikia uji, inafukuzwa. Ukikaa utaiona hapo. Umbwa ananga aibu. Ukitaka kufafanua hiyo roho, angalia characteristics za umbwa. So ukipea umbwa kitu kitakatifu, itaiharibu, itaichafua. Oh my God. Alafu
Wala msiwatupie nguruwe lulu zenu, wasije wakazikanyaga.
ongoja kidogo, lulu. Lulu ni kitu cha bei kali. Ni kama hii pete yangu. Ni mzuri sana. Iko na paka chembe chembe za dhahabu. Alafu nirushe kwa nyumba ya nguruwe. Hata hiyo dhahabu huwezi kuiona. Itakanyaga kanyagwa pamoja na matope. Kwanza angalia characteristics za nguruwe. Nguruwe ni mchafu sana. Nguruwe anapupuu hapo na analala hapo na anakulia hapo. Nguruwe akizaa watoto 10, mmoja anashukuru na moja inakula moja ama mbili. Hiyo ndiyo tabia ya nguruwe. Vitu vitakatifu havifai kupelekwa kwa umbwa na kwa nguruwe. Hiyo inamaanisha nini? Mambo ya kifalme ni mambo matakatifu, si kila mtu utapea. Oh my God. Hata kuna kitu siwezi nikaambia mtu, sababu ninajua nikiambia huyo mtu hiyo prophecy na kulingana na vile anakaa atachafua hiyo prophecy.
Kuna unabii upaswi hata kuambia wale watu wa kuongea sana, au ndio uchafua prophecy. Hiyo ni kumpea siri yako, ataharibu haribu, itajulikana vile Mungu anakuja kukufanyia, ikanyago kanyago iharibike. Lakini wewe ukiota ndoto au nyamazi nayo. By the way, mimi hakuna siku Mungu atashuka na ndoto ndani yako ajakwambia enda ambia fulani. Ndoto nyingi sikilizeni vile ziko, ama maono. Mungu anaweza kuongea na wewe kuhusu mtu fulani na akufunulie shida zake, ndio na wewe usimame na yeye. Lakini watu wengi wakiota ndoto za Mungu za mtu wanaendanga wakimuanika. He ndirarotire, he ndironire, he ona gwake kuhana. Ndio unaona kupata mtu mwaminifu kwa mambo ya prophecy sio rahisi. Prophecy inahitaji management. Na ndio unaona Mungu ameniweka hapa ili ni manage kila kitu. Kwanza ni vizuri mjue, nikijua we ni mtu wa kuongaongea ovyo ovyo kwa mambo inayohusu prophecy au kuangi rafiki yangu sana, lazima nikuwekee limit. Sababu sasa hiyo mdomo yako ni hatari sana. Sababu umesikia vile neno limesema, tusirushie nguruwe lulu zenu. Lulu tunaombanga dhahabu, fedha na lulu. Hizo vitu vitatu ni vitu vya bei kali na ni zile vitu watu hutafuta sana. Huwa tunatafuta dhahabu, tunatafuta fedha na tunatafuta lulu. Sometimes back in 1990s nilikuwa nimepata lulu, mawe fulani, asubuhi nikienda shuleni. Nilipoenda kufungua nikakuta ni mawe ina shine ya green, ya red, ya purple. Sasa nikaweka kamoja kwa mfuko. Niliporudi jioni nikaweka kwa nyumba yangu, nikaweka kamoja kwa mfuko. Nilipoenda mtaani ninauliza mtu, hii ni kitu gani? Mtu mmoja ndiye aliniambia hii ni red garnet. Umetoa wapi? Nikamwambia niliokota. Hii tu. Sasa mimi mjinga, lakini si ujinga, ni utoto. Nikamwambia niko nazo mingi sana. Tunaweza uza wapi? Akaniambia hii, siende ulete nikuonyeshe vile tutapata pesa sana saa hii. We! Bwana asifiwe. Unajua ule mzee aliniruka. Aliniruka, alichukua, alienda akauza, akanipea 7,000. Na mimi sababu ni mdogo, ilikuwa ni 1991. 1991 mlikuwa wapi? Mimi nilikuwa class 8 na nilikuwa nimechelewa na miaka 3. Sasa 7,000 kwangu saa hiyo, acha, acha, hata nitaongea. Hiyo ni pesa mingi sana 1991, sikuongea. Si baadaye ndio niliambiwa aliuza kama elfu mamia. Sio kila mtu utaamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujue unabii kutoka siku ya leo ni dhahabu, ni fedha na ni nuru, ni kitu ya bei kali. Hauwezi enda ukipelekea pelekea watu namna hii. Tupigie Bwana makofi kama kuna kitu imeingia ndani yako. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nilitabiria, nikamwambia kulingana na vile ninakuona kiroho, wewe hautatoboa kwa hii kanisa, haukai. Alafu akaniambia na niguo ndiraigua ndikindĩrĩte. Chama nigwĩkindĩra nĩ kuga atĩa? Unajua mimi si Mkikuyu. Ni kusema nini? Yeah, kukaa vizuri eh? Nikamwambia sasa kiroho naye inaonekana ndio umekaa fogodhari. Hata miezi miwili haikuisha. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu alifanya ni ya aibu. Ilibidi aende. Na sijui kwa nini kitu ikifanyika ya aibu huwezi fikiria kukaa. Kama Petro. Petro aliambiwa na Yesu, rudi nyuma yangu shetani. Na kutoka kwa Yesu. Martin, na nataka useme ukweli mbele ya kanisa. Nikikwambia saa hii rudi nyuma yangu shetani, ni uko kwa Sunday. Si unaona hata yeye anafikiria fikiria kama anaweza kuja. Unaweza kuja Sunday? Yeah? Ete? Kulingana nini? Nimekuambia, umeniambia kitu. Petro aliambia Yesu, Bwana, Alikuwa anamshawishi asiende kusulubiwa. Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Na Biblia inasema Petro alirudi nyuma. Wewe nikikuita shetani unaweza rudi? Lois unaweza kuja? Nikikukemea nikuita shetani unaweza kuja? Bwana asifiwe. Si unaona Petro hawakuangi wengi, ni kamoja kamoja. Kati ya wanafunzi wote 12, Petro tu ndiye alikuwa na different. Yeye ndiye alikuwa anauliza maswali sana. Yeye ndiye alikuwa ameitwa shetani. Yeye bado ndio Yesu aliambia kupitia wewe nitajenga kanisa ambalo halitatingishwa na shetani. The same same person ni yeye tu alikuwa anauliza Bwana, sasa nirudi kwa maji tena na nimelala bila kitu. Akarudi akavua. Petro hawakuangi wengi, wanakuanga kamoja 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 kamoja. Ukikemea mtu anaenda akiendanga, anaacha baraka zake hapa. Hebu angalia mwenzako, hata kama ako mbali, mwambie ndoa indo si yaku. Sasa shida ni vile mnafikirianga inachukuliangwa kimwili, inachukuliwa kiroho. Una baraka Mungu anawachilia, na unajua si kwingi baraka inaweza achiliwa hivyo. Zingine huwa zinarudi store. Na wacheni niwaambie, kitu yako ikirudi store kiroho, kuipata hata unaweza kufa kama hujaipata na umekaa miaka 100. Inakuanga ni process mzito. Afadhali hiyo yenye inaletwa hapa ushindwe kuchukua kuliko irudi store. Na hata hiyo baraka inaletwa hapa inakaa hapa, inamaanisha mimi nimefanya kazi yangu ya kuitisha. Kuna kwenye hawajui kuitisha. Nimefanya yangu, nimeitisha, imekuja hapa. Sasa unataka mpaka nikuwekee kwa mdomo? Angalia mwenzako, mwambie jichukulie katika jina la Yesu. Sasa tutaendelea na hii shule ya kinabii. Kuna mambo mengi sasa nitaenda nikiwafundisha pole pole, mambo ya ndoto, mambo ya sauti, mambo ya maono. Nitaenda niwafundishe. Kwanza next Sunday nitawafundisha mambo ya sauti. Last this year kama mwezi wa pili, kuna mama alikuja hapa akatoa ushuhuda akasema kuna sauti ilimwambia chukue hiyo sadaka enda nayo kanisani, ingine ikamwambia usichukue. Akabishana na hii sauti inamwambia chukua, hii na mwingine inamwambia usichukue. Hivyo hivyo mpaka baadaye ile sauti ya pili ndio ilimweza, mpaka akakuja kwa ofisi, ndio nikamwambia sauti ya kwanza ndio inakuanga sauti ya Mungu, ya pili inakuanga ya uongo. Mpigie Bwana makofi afurahie. Yes, kuna dada mmoja aliletwa hapa, kama ninaweza kumbuka nani alinipea hiyo, kama si Hana, sijazeeka sana. Hebu patia Hana hiyo microphone, sanitize haraka haraka. Huwezi kosea. Kuna wakati umenipea ushuhuda wa dada ambaye nilitabiria hapa akiwa mjamzito. Kuliendaje? Na si ni wa hii kanisa? I don't think. Elezea hiyo maneno.
Bwana asifiwe kanisa. Huyo mama ni customer yangu.
Ongeza sauti.
Huyo mama ni customer yangu na huwa namtengeneza miguu. Wakati aliingia kwa duka yangu alipata kareda, akaanza kunielezea kuhusu mtumishi wetu. Ndio aliniambia kuna kanisa huwa alikuwa anashiriki na alikuwa mjamzito. Pale kanisani kwao akaambiwa amebeba mtoto mmoja. Scan ikasema amebeba watoto wawili na wote wanaonekana ni kijana na msichana. Lakini kuna mama mwingine wa hii kanisa alimuelezea kuhusu mchungaji na akakuja kwa ofisi. Wakati aliingia kwa ofisi akaambiwa, mchungaji akamwambia unaonekana umebeba mbuzi mbili. Sasa alichanganyikiwa na roho ya kwao kanisani, akachanganyikiwa na roho ya scan. Lakini wakati alienda kupata mtoto alipata wasichana wawili vile alielezewa amebeba mbuzi mbili. Sasa alifurahia sana na akasema siku moja atakuja kushuhudia kwa sababu aliona roho wa Mungu alimwambia kitu ya ukweli.
Amen. Mungu akubariki. Sasa siwezi kulaumu hiyo kanisa, kanisa haina shida. Bwana asifiwe. Shida ni mwenye kutabiri hajafikia viwango vinavyotakikana kwa mambo kama hiyo. Sasa mimi niliona ni mbuzi mbili za kike. Hiyo ni watoto wawili wa kike ambao watakuwa na tabia kama ya mbuzi kike.
Oh my God. Na ndio tuana naweza taka kumuona juu. Naweza taka kuona uto tutoto tukikuwa tukubwa kidogo tutaanza tutikuhana tuthenge. Tutaanza kukaa vile tabia ya mbuzi kike. Lakini uto tunaweza kukusumbua sana kukula shamba ya wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So mambo ya unabii ni mambo iko ndani sana, si mambo ya kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, juzi nimepata message kwa WhatsApp. Dada mmoja ananiambia 2017 alikuja ni mtabirie mambo ya kwenda nje. Na nilimtabiria nikamwambia asiende. Na akienda atakuwa na shida mingi na kurudi itakuwa ngumu. Sasa yeye ndiye ananielezea, siwezi kukumbuka, memory yangu ni kidogo kama ya wanadamu wengine. Akaniambia na yeye alionelea sababu kuna dada yake na kazini yake huko, hiyo shida si rahisi mpate. Sasa yeye alienda. Sasa akaniambia, I'm so sorry to say this. Kutokea 2017 mimi nimeishi kwa mateso. Hata hao sister yangu, hata huyo kazini yangu hawezi akanisaidia. Mchungaji, niombee nitoke kwa hii shida. I am a slave. Hivyo ndiye aliniambia. Kutokea 2017 yeye ni slave. Hakuna mshahara, anaishi kwa shida na hakuna mtu anaweza kumsaidia. Bwana asifiwe. Sasa na mimi nikamwambia wacha niombe Mungu wangu akukomboe, sababu sasa umeamini prophecy. Kwa hivyo wakati tunakaa na nyinyi, msizoeane na mimi. Mkizoeana na mimi, nikikwambia kitu utafikiria mimi ndio nasema, kumbe kuna roho inafanya kazi ndani yangu. Na sisemi ukae mbali na mimi, usikae mbali na mimi tena tena, hiyo ni shida ingine. Lakini tusizoea, mtaona vile mtakula vitu vizuri. Na Bwana atubariki sana. Kwa hapo tumefikia, simpigie Bwana makofi afurahie.